Kwa mawili, na magoli ambayo yamefungwa na Elie Mpanzu kwa upande wa Simba, lakini Jibril Sila na Seleli Zidane kwa upande wa Azam FC. Simba ni Mpanzu pamoja na Abdulrazak Hamza, si ndio bana? Wamefunga magoli kwa uzuri kweli kweli, si ndio? Matokeo hayo bana yanafanya sasa Simba isalie kwenye nafasi yake ya pili ikiwa na alama zake 51 baada ya sare ya leo. Azam kwenye nafasi ya tatu ikiwa na alama 44. Ngumu sana Azam kuwafikia hao majamaa ambao wako kwenye hizi nafasi mbili za juu. Simba bado ana mchezo mmoja ambao ikitokea ameshinda basi atasogea kialama akifikisha alama 54 nyuma ya Yanga ambao wana alama 55. Mchezo ambao unafuata kwa upande wa Simba ni dhidi ya Coastal Union, mchezo ambao utapigwa Jumamosi. Lakini kwa upande wa Yanga wao wana mchezo dhidi ya Pamba Jiji siku ya Ijumaa, mchezo ambao utakuwa ni ugenini. Kwa wote watakuwa ugenini kimsingi. Michezo hii miwili nayo ina hatima kubwa sana kwenye mbio za ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara. Katika moja ya vitu ambavyo vinaweza vikawa ni vitu ambavyo vimezungumzika sana kwenye mchezo huu ama vinazungumzika sana ni pamoja na performance ya Simba bana, ambayo kimsingi Simba wamefanya kila kitu kwenye mchezo huu, lakini nafasi tu za kupata magoli zilikuwa ni adimu sana kutokana na umahiri ama uhodari wa Azam FC kwenye uchezaji wake, wakiwa compact sana upande wa nyuma, hasa hasa baada ya kupata goli kuna utulivu ambao ulikuwepo kuanzia katikati, wakionekana wachezaji kama kina Faisal Salum makini kweli kweli kwenye upigaji pasi pale ambapo wanafanya transition, lakini mchezaji kama Akaminko James ambaye alikuwa anakata sana siku ya leo alikuwa hodari sana kiasi cha kuwafanya Simba wasubirie ya muda kidogo wakuja kusawazisha. Licha ya Azam kufungwa, lakini bado hawakubadilika kwenye aina ya uchezaji, bado waliendelea kucheza kwa tahadhari, wakiamini kwamba Simba tukipishana nao sana sasa hivi wana moto, tunaweza tukafungwa. Kwa hiyo Azam walicheza chini, ni kama hawakuwa na mpango wowote wa kupata goli la kusawazisha baada ya kuwa wapo nyuma kwa magoli 2-1. Iliendelea kuwa hivyo. Lakini kuingia kwa Zidane Sereri, kijana mdogo huyu kutokea Dodoma ambaye amesajiliwa hivi karibuni, kukabadilisha mchezo. Ni kijana ambaye anakimbia, ukitazama pasi ilipigwa akiwa bado yuko onside, akakimbia pasi akaenda kuidaka ama kuipata akiwa ameshamtambuka beki wa Simba na anajaribu kumtoka Mohamed Kamara, kwa maana Musa Kamara, papatu papatu bana, akafunga goli la pili dakika za lala salama. Kwa hiyo Azam hawakuwa na mpango madhubuti ambao ulionekana kwamba wanataka kufunga ama kushinda. Ndio maana kuna wakati hata Simba pia walikuwa wakicheza, wanacheza kwa tahadhari fulani hivi wakiamini huenda huu ni mtego kwa upande wa Azam. Lakini bado hata Azam ukipata mpira hauoni watu ambao wanaenda mbele. Goli la kwanza ukitazama namna ambavyo walilipata nalo lilikuwa ni makosa ya Fabrice Ngoma ambaye alikuwa anajaribu kutoa pasi, lakini bahati ilivyokuwa mbaya, Nado ambaye na yeye ni mtu kutokea Dodoma, leo Dodoma imeamua, akanasa mpira ule kukimbia, then akaingiza cross pass ambayo ikakutana na Jibril Sila, akashuti ya kwanza Kamara akapangua, ya pili akapangua, lakini ukajaa kimiani, goli ambalo lilikuwa ni la kutangulia. Great performance kutoka kwa maana kwa kijana Elie Mpanzu, amecheza vizuri sana leo na imekuwa ni siku yake nzuri kweli. Lakini kitu kingine ambacho inawezekana kimewaharibia Simba ushindi ni pamoja na kutoka kwa beki wao Che Malone ambaye aliumia dakika za mapema tu 19 za mwanzo, hivyo akatoka. Hii ilibadilisha kidogo kwa sababu aliingia Che Malone, aliingia Chamou Karaboue ambaye kiuchezaji ni tofauti kabisa na Che Malone Fondoh. Kwa hiyo vitu vikawa hivyo kwa upande wa Simba. Sasa inabidi waombe njaa kwa wananchi, ama mchezo dhidi ya Yanga uje uamue nani tena anakaa kileleni, kwa sababu sasa hivi haitabiriki, unapoteza lini, unapata sare lini. Umeona bana? Yes.